Ndugu zangu wa Tanzania, jana tarehe 28 nilipata nafasi ya kusikiliza usiku, by the way nilikuwa busy, lakini baadaye nikapata nafasi ya kusikiliza ufafanuzi wa tume ya uchunguzi inayoitwa tume ya uchunguzi ya ndugu yetu Othman Chande, Mohamed Othman Chande na wajumbe wake akina Ibrahim Juma, akina Saidi Mwema, wengi kama hivyo. Kwa hiyo nikapata angalau kupata maoni kadhaa ya jinsi ambavyo kwa kweli walivyokuwa wanajaribu kufafanua, lakini nimegundua kwamba kadiri wanavyozidi kufafanua ndivyo kadiri hali inavyokuwa ngumu. Na nitawarejesha kwenye tume ya Jaji Warioba. Tume ya Jaji Warioba baada ya kuwasilisha bungeni, tume baada ya kuwasilisha taarifa yake bungeni, ile tume ilivunjiliwa mbali. Kumbuka tume ya Jaji Warioba ilikuwa ni tume ya rais. Rais ilikuwa ni tume ya rais ya mabadiliko ya katiba. Hii ni tume ya rais ya uchunguzi, lakini hii imepewa mandeti ya kuanza kutoa ufafanuzi ya Jaji Warioba baada ya kuwasilisha tu kama jinsi takwa la sheria lilivyokuwa bungeni. Tume ile, wajumbe wale wa tume ilivunjwa na wajumbe wa tume wale walirudi kwa kutafuta bajaji, wengine walikodi nanili bajaji. Mnakumbuka wa Tanzania. Sasa maana yake hizi tume kama kuna misunderstanding au kuna namna fulani hivi, sielewi inamaanisha nini, lakini hiyo sio hoja ya msingi. Hoja ya msingi ni kwamba tume hii ni kwa ajili ya kuliponya taifa au ni tume kwa ajili ya kuchochea zaidi chuki kwa wananchi? Kwa sababu the way kadri wanavyokuwa wanazungumza yanaibuka maswali mengi zaidi, kwa sababu ni kama vile wanajaribu kutonesha kidonda cha Watanzania ambacho angalau kilikuwa kimeshaanza kukauka, wanakitonesha tena. Yaani mimi nilishangaa sana, yani kwa kweli nimepata wakati mgogoro mkubwa sana katika fikra zangu, kwa sababu haiwezekani tume ikawa inafafanua vitu, yani kadri inavyofafanua ndivyo wananchi wanazidi kuwa na taharuki na chuki zaidi. Tume ya Warioba ilipokelewa na wananchi, wananchi wenyewe ndio wakataka kuwa wanataka ufafanuzi, lakini hapa serikali ndio inataka ufafanuzi. Je, haya ni maslahi ya, yani hii tume ipo kwa ajili ya maslahi ya nchi au ni tume kwa ajili ya maslahi ya viongozi? Hilo ndio swala ambalo wananchi wanatakiwa kujiuliza. Tume ya Warioba ilikuwa ni maslahi ya nchi na ndio maana ilivunjiliwa mbali baada tu ya kuwasilisha taarifa yake bungeni. Sasa hii kwa nini imepewa endorsement ya kuendelea? Maana yake ni tume kwa ajili ya viongozi. Hiyo ni simple tu. Kwa sababu haingii akilini tume unakuja kufafanua kwamba kwanza the way jinsi kadri unavyokuwa unafafanua maswali mengi yanaibuka. Tume wanazungumzia kwamba Jaji Juma, Jaji mstaafu Juma, Ibrahim Juma, yeye alijaribu kupitisha jinsi tume za akina Jaji Kipenka, jinsi tume za akina Jaji Warioba na vitu kama hivyo. Kweli kabisa. Nyinyi tume. Anazungumzia kwamba amepigiwa simu nyingi zaidi ya simu 300 na wananchi wakiwatukana. Jiulizeni swali hilo, ndio swala la kujiuliza. Kwa nini wananchi wawatukane tume? Kwa nini wananchi wawatukane tume? Maana yake ni kwamba tume mmeshindwa kukidhi matarajio ya wananchi. Kwa sababu inapoundwa tume, wananchi tayari wana majibu yao. Sasa ukija na majibu tofauti na majibu ya wananchi, lazima utakutana na upinzani, lazima utakutana na matusi kama hayo. Nilitegemea kwamba kwa hekima ya viongozi, kwa sababu nilijua kwamba hawa wazee walioteuliwa hao, kwa sababu ni wazee ambao wana umri wa miaka 60 na zaidi, Wengine wana miaka 70. Of which ukipiga hesabu kabisa maisha, yani ule umri wa kuishi kwa mujibu wa mimi ni Mkristo, ule umri wa kuishi kabisa, ule umri wa kuishi kabisa, wengi wao wamepita, umeshapita. Wapo kwenye grace period, yani kwenye umri wa grace, yani wa neema. Sasa ninyi mliokuwa na umri wa neema, badala ya kutengeneza kitu ambacho kitaleta heshima kwenu, hata mkizikwa kwenu watu watakuwa wanaendelea kuwashangilia na kuwakumbuka. Nyinyi mtakumbuka kwa lipi? Mtakumbuka kwa ajili ya kuchochea machafuko zaidi katika nchi? Mtakumbuka kwa ajili ya kuchochea chuki zaidi kwa wananchi? Si ndio maana yake? Othman Chande, jaji mstaafu, anazungumzia kwamba watu 580, watu 558 kutekwa ni jambo, si jambo la Tanzania tu. Are we serious? Mimi nilikuwa najua kwamba mtu akishakuwa na mvi anakuwa na hekima, anakuwa na busara. Na mimi nilikuwa najua kwamba ukishakuwa mwanasheria unatakiwa uwe na uadilifu mkubwa. Na moja ya uadilifu lazima ni kulinda uadilifu wa wanasheria wako. Kwa sababu nilikuwa najua kwamba, na ndio maana hata Tanzania wakati tunaanzisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, tulianza na kitivo cha sheria. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba sheria, yani kitivo cha sheria, mwanasheria anatakiwa yani wanatakiwa kuwa na maadili ya hali ya juu sana, integrity. Kwa sababu unajua kwamba bila uadilifu jamii itavunjika, bila uadilifu jamii itauana, bila uadilifu hakuna utendaji utakao kuwa na fair. Leo mnatengeneza biasness, wewe mnatengeneza taarifa ambayo inaleta taharuki zaidi kwa wananchi. Uadilifu wenu uko wapi nyinyi majaji ambao mmepewa heshima ya kuwa majaji wakuu katika nchi hii? Uko wapi? Kwa nini mnashindwa kuiga kwa majaji ambao walishawahi kutumikia nchi hii? Kwa nini mnashindwa kuiga kwa mtu kama Jaji Francis Nyalali ambaye kila leo kila Mtanzania ambaye hata amezaliwa mzee wa watu ameshakufa 2003, lakini leo kila mtu anampa reference ya Jaji Francis Nyalali kwa sababu ya mageuzi aliyoyafanya kwa wananchi, kwa sababu ya alitengeneza angalau uadilifu kwenye mahakama zetu na kutengeneza uadilifu angalau kwa viongozi. Leo ninyi majaji ambao mmeshakuwa, bora hata Barnabas Samatta, bora hata nani jaji marehemu Jaji Agostino Ramadhani, angalau walihangaika, walikubali, walikuwa wanasimamia uadilifu, misingi ya maadili ya kisheria. Lakini nyinyi leo mmepewa tume, mmeshindwa kutengeneza kitu ambacho ni matarajio ya Watanzania. Maana yake ni nini? Sijui mlikuwa na maana gani. Mnazungumzia ndugu yangu anaitwa Saidi Mwema, ni mjumbe Saidi Mwema, yeye alikuwa ni mjumbe katika hiyo tume. Yeye anazungumzia mambo mawili, kwamba watu walilipwa pesa na hadi ya ajira. Hivi kweli kama kuna kundi la watu lililipwa pesa kwa Watanzania hawa, je, taifa letu, uzalendo wetu wa Watanzania umepotelea wapi? Kwa sababu kama wanaweza kulipwa na wakaenda kulipua vituo vya polisi, wakaenda kulipua vituo vya mafuta, wakaenda kufanya mambo kama hayo, je, uzalendo wa Watanzania uliokuwa umejengwa na Mwalimu Nyerere umeenda wapi? Hilo ndio swala la tume mnatakiwa kujiuliza kwamba kama watu hawa wameweza kulipwa, tuamini kwamba wamelipwa. Je, kama wanaweza kulipwa na kama anaweza kutokea mtu akawalipa Watanzania wakafanya hayo waliowafanya, je, leo nani atakayezuia wananchi tena kuendelea kulipwa? Uzalendo wa wananchi wa hawa waliotengenezwa na Mwalimu Nyerere uko wapi tena? Leo ikiingia vita ndani ya nchi hii, je, tutakuwa salama kiasi gani kama raia wanaweza kushirikiana na adui kwa ajili ya kuipinga serikali yao? Jiulizeni, hilo ndio swali la kujiuliza. Hilo ndio swali la kujiuliza. Lakini mnashinda kuzungumzia misingi haswa kabisa ya machafuko ni ipi na ni nani anayetakiwa kuwa responsible. Mnakwepa. Raia, Saidi Mwema anazungumzia kwamba Kuna mbinu 16 zilizopangwa kufanikisha zoezi la maandamano, mbinu 16. Sasa kama kuna mbinu na anaenda mbali zaidi, anazungumzia kuna maeneo 202 yaliyopangwa kutumika kufanya uhalifu katika kipindi cha uchaguzi. Kama walijua kuna maeneo 202 na kuna mbinu 16 zilipangwa, je, hawa walishindwa nini kudhibiti? Maana yake Luteni Jenerali yeye alikuwa anakuja kuconclude kwamba mbinu hizo 16 jeshi la wananchi, jeshi la polisi na majeshi yetu kwa ujumla zilishindwa kuzibaini. Are we serious? Yaani nyinyi kabisa mnazungumza hivi, sauti hii ikisikika kwa watu wawekezaji wanaofikiria kuleta mitaji yao katika nchi, wataweza kuleta mitaji yao katika nchi hii? Yaani hilo ndio swali la kujiuliza. Kama mbinu wametumia watu mbinu 16 tu, halafu mkachanganyikiwa mpaka mkashut down, mkaifanya nchi ikawa gizani. Mbinu 16 hawa watu. Kwa hiyo wako upstairs zaidi kuliko jeshi la wananchi, wako upstairs zaidi kuliko jeshi la polisi, wako upstairs zaidi kuliko usalama wa taifa. Usalama wa taifa wanafanya kazi gani? Msifanye propaganda kwenye masuala ya msingi ya kitaifa, ndugu zangu, mnakosea. Kadri mnavyokuwa mnazungumza ndivyo mnavyoibua maswali mengine ya ovyo, yani maswali mengine na kuianika yani taifa letu kuwa uchi kabisa. Kwa sababu ni mwekezaji gani akipata ripoti ya namna hii kwamba kuna watu walipanga watu 16 na wakafanikiwa kwa sababu mbinu za wanajeshi wetu, mbinu za jeshi letu. Hivi ni kweli kabisa jeshi letu la wananchi hili nalo liamini hili? Hili jeshi la wananchi, jeshi la nini, jeshi la polisi nalo liamini hili, jeshi la nini hii usalama wa taifa ninaoujua mimi. Eti mtu afanikishe mbinu halafu baadaye hawa watu wasijue chochote. Upange mbinu, yaani uingie ndani ya nchi, uingie na silaha ndani ya nchi, watu usalama wa taifa wasijue. Basi hili sio taifa. Basi hili sio taifa. Basi hao viongozi hawafai kuwa viongozi kwa lugha hiyo. Tuamini hivyo. Kama kiongozi uliopewa dhamana ya kulinda raia na mali zake unashindwa, vyombo vyako vinashindwa kubaini wavamizi katika nchi, zinashindwa kubaini watu walioingia na kupiga risasi ndani ya nchi hii, basi hatuna jeshi la wananchi, basi hatuna jeshi la polisi, basi hatuna idara ya usalama wa taifa, na basi hatuna jeshi la immigration. Tuamini hivyo. Mnataka kutuaminisha hivyo nyinyi wa Tanzania, nyinyi viongozi? Kwa hiyo serikali ina maana yake ni serikali. Mtu wa kwanza kuwajibishwa sasa katika mambo haya anatakiwa awe mkuu wa nchi, si ndio maana yake? Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa hata ya mkuu wa nchi mwenyewe anazungumza, alituambia kwamba nchi hii kuna watu raia wa nje waliingia ndani ya nchi hii, wakapenya katika mipaka yetu, wakapenya wakaingia ndani ya nchi, halafu wakaenda mpaka wakafanya mafunzo. Halafu anatuambia kwamba kuna watu, kuna jengo Othman Chande mita 10 kutoka kwenye kituo cha polisi, kuna watu walikuwa wanafanya mafunzo ya kujifunza nini, mambo ya kuzuia ya kufanya machafuko tarehe 29 mwezi wa Oktoba, mita 10 kutoka kituo cha polisi. Are we serious? Sasa yani polisi inafanya kazi gani? Yani basi tuvunje kitengo cha polisi, tuvunje kitengo cha migration, tuvunje kitengo cha jeshi, tuvunje kitengo cha usalama wa taifa. Si ndio maana yake? Hivi hii taarifa ikienda kwa watu nje, kwa watu wakiisikiliza duniani huko, kwa sababu hii ripoti, yani hii dunia sasa hivi ni kiganja, iko kiganjani. Hivi hii ripoti kama hii ikisikilizwa na watu wa nje, watasoma mazingira gani kwa Tanzania iko katika hali gani? Maana yake Tanzania ni sehemu ambapo sio salama. Na kama sio sehemu salama, ni mwekezaji yupi anayeweza kuingia, anayeweza kuleta mtaji wake kwenye nchi ambayo haiko salama? Ni yupi mwekezaji yupi ambaye anaweza kuingia ndani ya nchi akafanya akawekeza, akatoa pesa zake kuwekeza katika nchi hii ambayo haina usalama? Security ya pesa yake iko wapi? Security ya fedha zake iko wapi? Hamna. Msizungu, yani kadri mnapokuwa mnafafanua ni bora mngenyamaza kimya.
Watanzania wafanye tu analysis jinsi wanazozijua wao, kwa sababu kadri mnavyozidi kuongea mnaweza kutia na hasira zaidi, kwa sababu mnapozungumzia kwamba watu.